إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, na baada ya kuwahusieni na kujihusia nafsi yangu na takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu inayotangulia kumpenda Mwenyezi Mungu, mapenzi yanayokutuma ujikurubishe kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nafasi ile isichukuliwe na kiumbe chochote mwingine. Nina hakika, na huwa ni swali ngumu kila mwanadamu kujiuliza nafsi yake kama kweli yumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi utakuwa unajiuliza, yani nimpende vipi? Na haliwezi kuja swali hili la kujiuliza nimpende vipi, ni kwa sababu huwezi mpenda usiyemjua. Kwa hivyo hapa kwenye kumpenda Mwenyezi Mungu tatizo linakuja, hatujamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukimjua Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa ukubwa wake Subhana na utukufu wake na rehma zake na ukwasi wake na kwa majina yake yote na sifa zake, binadamu unajipata unayayuka kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi hayo ndiyo yanayotakiwa ya kukurubishe kwake kwa taa, na uwe na hadhari kufanya maasi, na ukiteleza kidogo tu hivi mbio unarudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba na istighfar, ili Mwenyezi Mungu apate kukusamehe na ili wewe uwe ni miongoni mwa wenye kufaulu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, ittaqullah, mwekeni Mwenyezi Mungu mbele kwenye kila jambo lenu, ogopeni kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu yanamuudhi, fanyeni yale ambayo Mwenyezi Mungu atamridhisha. Mwogopeni Allah kwa ujumla, kwa kujipendekeza kwake Subhanahu wa Ta'ala, na muzungumze maneno mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Na atakayeishi kwenye maisha yake ya dunia hii katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo mtu amefaulu, amefaulu sana, fawzan adhima, amefaulu sana. Ndugu zangu, unwan ya khutba yetu ya leo, masiku matakatifu ndani ya maisha ya social media. Hivi mbele yetu yataingia masiku matakatifu, utatuingilia mwezi mtukufu wa mfungo tatu, Dhulhijja. Masiku 10 haya yaliyo mwanzo wa mwezi huu ni masiku bora kama alivyotusifia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kitu cha kwanza Waislamu muelewe hapa, twafaa tuone rehma za Mwenyezi Mungu Kwetu sisi ummati Muhammad hatukai ila Mwenyezi Mungu hutuletea mawasim, misimu ya kheri, na hizi ni rehema zake kutokana na umri wetu jinsi ulivyo mdogo. Mwenyezi Mungu yuwatupenda na yuwataka kutusafisha na yuwataka kuinua daraja zetu na tuweze kupata thawabu nyingi. Ndiyo utaona katika mpangilio wa Waislamu kwenye kumwabudu kwao Mwenyezi Mungu haweshi na misimu ya kheri. Malizika Ramadhani fungo tatu, kimalizika yom adhim, yom Muharram, ikimalizika yani kwa mfuatano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hii ni kwa sababu ajua lau Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwa uadilifu, hakuna atakayeingia janna, kwa sababu kwa umri wetu hatuna matendo. Hapo ni wakati hakuna hata social media. Je, kwenye kipindi hiki ambacho social media imekuwa ni maisha yetu, tuna muda gani sisi kwa kusema tumefanya matendo mengi mpaka ukajihisi una haki wewe Mwenyezi Mungu akuingize janna? Hakuna kitu. Lakini Mwenyezi Mungu Rahim, Latifun biibadihi, mwingi wa sikitiko kwa waja wake, anatuhurumia. Sasa analeta misimu kama hii ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema, inna iddata ash-shuhur 'inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idadi, Mwenyezi Mungu asema idadi ya miezi kwake Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Miezi 12. Unaanza Muharram mpaka mwezi huu ambao sasa hivi utaingia, ambao utakuwa ni mwezi wa 12. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyopanga toka alipoumba mbingu na ardhi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema minha, katika hiyo miezi 12 kuna miongoni mwa hiyo miezi arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu. Mwenyezi Mungu akisema kuna miezi minne mitakatifu, kila mwanadamu yoyote yani lazima ajiulize kuna hikma gani ya kuambiwa kuna miezi minne mitakatifu, tufanye nini sasa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata hakusema fanyeni mema, alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu. Mwanadamu hujidhulumu vipi nafsi yake? Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Mungu hadhulumu waja wake kitu, lakini watu wenyewe hudhulumu nafsi zao. Kudhulumu mtu nafsi yake aidha ni kuinyima ile nafsi yake kheri, baraka na rehma na maghfira na thawabu za Mwenyezi Mungu. Huko ni kuinyima nafsi yako, maana yake ni kuidhulumu nafsi yako. Na jambo la pili la kudhulumu nafsi ni kuiingiza ile nafsi kwenye maangamivu, ukafanya yasiyofaa kufanywa. Sasa Mwenyezi Mungu anatutahadharisha kwamba hii ni miezi mitakatifu, muelewe pale mtakapofanya mazuri, basi daraja yenu inakuwa ni ya zaidi, thawabu zenu zinakuwa nyingi zaidi, msamaha wa Mwenyezi Mungu unakuwa mkubwa zaidi. Lakini pia muelewe, katika miezi mitakatifu mnapofanya makosa, basi dhambi inakuwa kubwa zaidi. Ni hamuoni katika mwezi wa Ramadhani ambao haupo kwenye miezi minne, una utukufu wake wa kivyake. Hata sisi wanadamu tukimuona mtu afanya dhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani twashtuka. Hey, brother, basi Ramadhani pia. Ramadhani na nini? Li'annahu shahrun mubarak, kwa sababu ni mwezi wenye baraka, ni mwezi ambao una sifa zake khas. Sasa na miezi hii yote ndugu zangu, ni lazima tuelewe kwamba tunapokosea basi tunakosea katika miezi mitakatifu, jambo ambalo litapelekea kujidhulumu nafsi yako na hatimaye uende ukapata adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna matendo mema yatakayofanywa yenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama yale matendo ambayo mtu atayafanya ndani ya siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Sangine ukitaka kutafsiri maneno ya Kiarabu uyatie kwa Kiswahili utake kwenda vile vile utakosea, kwa sababu lugha mbili tofauti. Lakini wacha nizungumze kwa lugha ambayo nyote mtaelewa. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna wakati bora zaidi mtu kufanya matendo mazuri yatakayopendwa na Allah kama siku 10 hizi za mwezi wa mfungo tatu. Hii ndio tafsiri yake. Hakuna. Hakuna. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, hata kwenda jihad fi sabilillah pia haiwezi fikia daraja ya mwenye kufanya ibada kwenye siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Mtume akasema wala aljihad, wala aljihad. Jihad mwenyeelewa ndugu zangu, imeitwa jihad kwa sababu ndani ya jihad kuna mashaka ya mali, mashaka ya nafsi, mashaka ya kila kitu. Yani wewe wajitolea kufa kupona, nafsi yako, mali yako. Lakini kumbe ukakaa kwenye siku 10 za mwezi wa mfungo tatu ukawa wasoma Qur'an, ukawa wamkumbuka Mola wako kwa dhikri, ukawa watoa sadaka, ukawa wafunga, wewe mbele ya Mungu ni bora kuliko hata yule mtu aliyechukua farasi wake au gari lake au silaha yake akaelekea kwenda kupigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo linaweza kumpa yeye shahada, na hiyo ni afdalul a'mal. Lakini kwenye angalia rehma za Mungu juu yetu sisi, kumbe tunaweza kufika daraja kubwa hata mujahid asitufikie just wewe kukaa siku 10 hizi ukawa wafanya ibada. Wala jihad fi sabilillah illa mujahid mmoja peke yake, huyo huwezi kumfikia daraja yake. Yupi? Yule aliyekwenda na nafsi yake na mali yake na zote zikaenda kwa ajili ya Allah, na mali yake akaenda katika njia ya Mwenyezi Mungu, na nafsi yake pia ikatoka akawa shahidi. Huyo peke yake daraja yake ni ya kipekee. Lakini ayi mujahid mwingine, huyu anayefanya ibada ndani ya mwezi wa mfungo tatu kwenye siku 10 za mwanzo, daraja yake ni kubwa mbele ya Allah. Lakini masikitiko yako wapi ndugu zangu Waislamu? Masikitiko yamo kuwa tuna yanayotushughulisha mpaka tushindwe kufanya hizo ibada. Tuna TikTok, tuna Facebook, tuna WhatsApp. Ndugu zangu, sizungumzi kama mkaona, wallahi I mean it. Ona hivi vitu hivi, wallahi hivi vitu hivi, hivi vitu vitatusababishia sisi hasara kubwa. Hivi vitu vinatusababishia sisi kudhulumu nafsi zetu. Kila mmoja akae na nafsi yake tu, aniambie yeye mwenyewe, fikirie wewe ukiamka asubuhi, nini wewe washika kitu cha kwanza? Qur'ani au simu? Na kwa mfano wewe ni mtu mzuri, na Mungu akujalie uwe mtu mzuri na sote ya Rabb, washika Qur'ani kwa muda gani? Dakika 60? Manake ukisema washika Qur'an dakika 60 na ni msomi mzuri wa Qur'an, ina maana wewe umaliza juzu 2 ambao ni sali moja hilo, ina maana masaa mawili juzu 4. Tuseme wewe si hodari kusoma Qur'ani, isali moja utamaliza juzu 1. Na tusemeni ukweli, ukiingia katika social media, TikTok, huna kazi yoyote, wewe ni kuscroll tu, kufanya hivi. Wachukua muda gani? Watu hupoteza kukaa na familia zao, wakawapoteza wake zao, wakapoteza watoto wao, wakaharibu kazi zao, wakaharibu ibada zao. Masaa mawili, matatu, manne, yuko hapa tu. Sasa hilo ni sahali, swali liko hapa, yuatazama nini? Yumtazama Sheikh Sudais asoma Qur'ani, atazama muhadhara, atazama kitu itamjenga yeye imani yake, ama itaongeza ilmu yake, ama itaongeza tazkia ya nafsi yake. Yuatazama, na yote anayotazama yanakwenda kuharibu moyo wake. Tazama wanawake uchi, Yatazama manyimbo machafu, yatazama umbea na usabasi. Yaliyomo leo katika social media ni haya ndugu zangu, watu waposti wakiposti ni mabaya matupu. Na huu ni mtihani, kwa sababu hiki chombo, hizi social media sisi hatukutengeneza. Ilikuwa tuseme alhamdulillah, Mungu amewatoa watu wametutumikia, wacha tuangalie na sisi tutafaidika na nini. Inaweza kuwa wao malengo yao ilikuwa ni malengo ya kibiashara, watu watangaze biashara zao. Mimi nauliza, je, Uislamu haufai kutangazwa? Qur'ani haifai kutangazwa? Maneno ya Mtume hayafai kupostiwa yakatangazwa? Maneno mazuri, ushauri bora hatufai kusambaza kwa watu? Mbona social media zetu husambaza viuno na manyimbo machafu na umbea? Jamii nzima itashiriki. Hey, trend imetrend, nini imetrend? Umbea, uchafu, watu wote wake kwa waume, kila mmoja. Na subhanallah, hukimbiliwa nini kwenye hilo? Hukimbiliwa viewers. Lakini watu hawajakaa kufikiria idadi ya wanaotazama ni idadi ya dhambi utakazopata kama ulichopost ni kibaya. Umepost aidha picha chafu au video ambayo haina maadili au maneno ambayo ni matusi, chochote kile ambacho ni kiovu, kila watu wakizidi kutazama ndiyo dhambi zako zinazidi. Na kitu kingine ambacho tusahau, hivi vitu havifutiki, hivi vitu vipo. Unaweza wewe ukapata madhambi ya idadi ya wale followers wako na viewers na walio like na walio comment, dhambi zao zote zikaja kwako, kama vile Mungu anavyosema yahmiluna auzarahum wa auzara alladhina, na madhambi ya wale ambao waliwafuata wao. Yani binadamu hafikiri hayo. Kwa hivyo wataendelea watu kutazama, wewe ukipata dhambi mpaka ifike mwisho wako. Sasa tuambiwe fulani ni marehemu, twenda kukuzika. Kumbe ndani ya kaburi pale dirisha lako la kuingiza madhambi liko wazi, sababu bado watu wanatazama ulichopost. Kwa hiyo wewe mpaka utafufuliwa, ni miaka mingapi utakaa kwenye kaburi mpaka kiyama, Allahu a'lam. Lakini kwa muda ule wote idadi ya wale wanaotazama dhambi zinakujia. Je, tumelifikiria hili? Tumesahau Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an asema, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa nzito atakwenda peponi, na yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa nyepesi atakwenda motoni. Kwa hivyo hapa kuna kipimo. Usifurahie watu wengi, furahia watu wengi ikiwa ulichopost ni kizuri, kwa sababu watu watakuombea, watu watafurahia, watu watafaidika, utapata ajira. Lakini usifurahie viewers na ulichopost ni kibaya, ndugu yangu, unajiongezea wewe madhambi mengi, na hatimaye ndiyo yatakao kwenda kufanya mizani yako ya maovu iwe mzito na uende jahannam. Fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Mwenyezi Mungu hataka kutumia lugha nyingine, ametumia lugha ya kuwa mama yake ni moto. Yaani huyu binadamu ataushukia moto jinsi ya yule mtoto anavyomshukia mama yake. Wama adraka ma hiya narun, ni moto wenye kuchoma, wenye kuumiza, sio moto wenye kuua. Ingekuwa ni moto wenye kuua ni afadhali pia, lakini hufi. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu aladhab, kila ngozi zao zile zikiiva, Mungu asema tunabadilisha ngozi nyingine ili wapate kuionja ile adhabu. Ya nini yote hii? Sasa ikiwa ndani ya mwezi huu wa mfungo tatu, kwenye siku 10 za mwezi wa mfungo tatu, ndio wewe sasa hayo mambo ya social media yatakufanya usiweze kuwa karibu na Mola wako, basi wewe weka double ya yale ambayo utayapata mara 10 yake, kwa sababu umeyafanya ndani ya mwezi huu ambao Mungu ametutaka sisi tusijidhulumu nafsi zetu. Twendapi Waislamu? Social media hii ilikuwa tuweza kuitumia ikawa ni maslaha kwetu sisi na familia zetu na dini yetu na dunia yetu na akhera yetu, lakini leo imegeuka, imekuwa ni adhabu. Nyumba hazina furaha, vita mitaani, umbea usioisha, watu wanafungwa, watu wanaachwa, watu yani kila misiba inatupata sisi kupitia hiki ki social media.
Chombo mkononi mwako hiki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu, hii ni nasiha ya siku hizi tukufu. Tupigane na nafsi zetu na sisi tuweze kufaidika. Kila siku huwa tunasema haya masiku matakatifu na miezi mitakatifu inaweza, sio inaweza, inarudi kila wakati. Lakini mimi na wewe hatuna dhamana kwamba haya masiku yakija tena kama tutakuwa sisi tuko juu ya ardhi bado. Hatuna hiyo dhamana. Sasa wewe ukipata fursa kwenye masiku matakatifu, wewe tia nia ya age kama huenda ikawa mfungo tatu huu, siku hizi 10 ndizo siku 10 zangu za mfungo tatu ya mwisho. Mwakani pengine nitakuwa sipo. Ndio pale na wewe ujitahidi usipitwe, uwe ni miongoni mwa wale watakaofaidika. Ni yapi yanayotaka kufanywa? Hakuna mazito, hakuna jambo ambalo mtu atasema mimi siwezi. Kwenye masiku 10 haya kumefaradhiwa watu wa hiji, lakini kwa wenye uwezo. Huwezi kwenda Maka mpaka uwe na mali, uchukue ndege, ukate visa, sijui ni mpaka ufike kule. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia fadhila za siku hizi 10 hakutaja hija, na hii ni hikma. Angetaja haji peke yake kwamba basi siku 10 hizi fanyeni haji kwa wingi, wangenyimwa wengi ambao hawana uwezo. Wala hakutaja saumu kwa sababu kuna watu wako safari na wengine ni wagonjwa. Lakini Mtume alisema, subhanallah, salawatu rabbi wasalamu alayhi, hakuna amal. Allahu akbar, amal. Tena imekuja neno amal bismi nakira kwa lugha ya Kiarabu. Neno likija bila ya kuanzwa na alif na lam, manake ni amali yoyote, sio amal maalum, amali yoyote. Kwa hivyo hapa Mungu amewapa hii neema wote, masikini, matajiri, wake, waume, wadogo. Yani wewe fanya matendo unaoweza kwa uwezo wako. Uweza kufanya nini? Kufunga, funga. Huwezi kufunga, swali usiku. Huwezi kuswali usiku, soma. Yani waweza nini? Fanya kheri ili wewe ushiriki katika hiyo kheri na wewe usipitwe. Hiyo ndo maana yake. Hii ni neema au si neema? Fadhila kubwa hizi. Sisi tuna nini? Tutakwenda kila siku nasema tuna nini sisi ummati Muhammad? Mtu una miaka yako 60, miaka 60 utakwenda kwa Mungu useme nimefanya miaka, umefanya nini yake? Miaka 60 yako nusu umelala yake. 30, 15 ulikuwa mdogo hujabalighi ni 15. 15 usingizi wa Mombasa wa saa 8 ukitoa miaka 7. Miaka 7 ukitoa miaka 4 kwa social media tu, choni, sinema, yani imebaki nini yake? Sasa hiyo miaka yako miwili umekwenda kwa Mungu ndo atakuingia peponi, huna chochote hapo. Sasa hii misimu ya kheri ikija ndio uambiwa usiache. Manake hii nasema ni kama bonus Mungu anakuletea. Inakuinua pap, unakwenda unafufuliwa kesho mbele ya Allah, una amali nyingi. Hizi nimezitoa wapi ya Rabbi? Ulijitahidi kwenye siku 10 za mwezi wa mfungo tatu, Mungu akakupa hizi daraja. Hii nimetoa wapi? Hii ilikuwa Ramadhani, ulijinyima usingizi ukawa uenda kukesha msikitini kwa ibada ukapata Lailatul Qadr, Mungu amekulipa kwa usiku mmoja miaka 83. Maneno haya huambiwa watu ili watu wapate kufikiria na kutanabahi. Sisi tuko hapa kukumbushana. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Social media tuiache iwe ni neema kwetu, lakini isiwe ni nakma. Yasikitisha dada zetu, wallahi yasikitisha. Wasichana shekhe, wadogo wadogo, kina mama, watu hawana haya shekhe, watu wanajianika, watu La ilaha illa Allah, hatujui tuishi ulimwengu gani, na hatujui hao wajukuu zetu watakaokuja kwenye ulimwengu huu wataupata huu ulimwengu kwa namna gani. Vitu vingine hata wewe mwenyewe wasema sijatarajia mimi kuishi, nitakuja siku nione vituko kama hivi. Na kila leo Sheikh tunaona vituko vya kila aina. Haya zimepotea. Mimi nakupa challenge leo, angalie mahali ya mkusanyiko wowote ya wanaume na wanawake, waangalie wanaume walivyovaa, waangalie na wanawake walivyovaa. Wakati asli wanawake ndio wafaa kuwa na haya, lakini wallahi hawana haya, wao ndio wanajivua. Na tukisema haya maneno, na kama wanasikiliza wao katika social media, wasione sisi tuwafanyia hujumu, sisi tuwakumbusha, sisi tuwapenda dada zetu, tuwapenda mama zetu, tuwatakia mazuri. Mwataka tutumie lugha gani? Hapa hatujataja mtu, hatujataja akaunti ya mtu, hatujataja jina la mtu wala mtaa anaotoka, twazungumza kwa ujumla. Wewe wakasirikia nini? Usikasirishwe na maneno ya Mungu, usikasirishwe na mawaidha. Mtu anapozungumza mambo ya kheri yapokee kwa njia nzuri, hata kama wajihisi kwenye madhambi, sema ya Rab, niongoze na mimi siku moja niwe katika watu wazuri. Hakuna watu wabaya kama wanaochukia mambo ya Mungu. Tusichukie. Mwenyezi Mungu atuongoze. Sallu wa sallimu ala rasulillah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma an as-sahabati rasulillahi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-mujahidin fi kulli makanin birahmatika ya rabbal alamin. Allahumma ruddana ila dinika raddan jamila. Allahumma ruddana ila dinika raddan jamila. Aslih shababana wa aslih nisa'ana wa jami' al-muslimin ya rabbal alamin. Waghfir lana wa mashayikhina wa muallimina wa li jami' al-muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ndugu zetu wote wale waliosafiri kwenda haji, Mwenyezi Mungu akubali hija zao. Na ndugu zetu wote wale ambao wako vitandani ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa. Na wale wote waliopotea, Mwenyezi Mungu awaongoze njia. Na sisi tulio hapa, Mwenyezi Mungu atuongoze na atupe thabati katika dini. Mwenyezi Mungu atupe himma ya kuweza kuyafanya mazuri na kuepuka mabaya. Na Mwenyezi Mungu alete umoja kwa umma na nusra kwa umma wa Kiislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa aqimis salat.